Hii ni Mtoro TV.
Kisha baada ya kumaliza kazi hiyo wakaenda wakamleta Buraku. Wa huwa dabatun abyadun tawilin, naye ni mnyama mrefu mweupe. Fauqa alhimari, ambaye yuko juu ya punda. Kama kuna tunamjua punda, yule mnyama amezidi punda kidogo. Waduna albaghali, na yuko chini ya nyumbu, kwa hiyo mwenyewe amezidi kidogo. Yadhau hafirahu inda muntaha tarafi, huyu bwana mkubwa huyu Buraku anakwenda kuweka miguu yake pale macho yanapokwenda kuishia kuona. Yani kama anaona hivi anaiona Tandika, mimi naangalia Tandika huku. Kama anaona Tandika huku, basi ndipo anapokwenda kuweka miguu yake, na miguu ya nyuma ndio inafuata. Angalia hiyo safari, muujiza unaanzia hapo. Moja katika muujiza ni huo. Mnyama huyu Buraku pale anapoangalia jicho lake linapokwenda kukoma kuona, ndipo mguu unapokwenda kukanyaga pale. Umeelewa? Na akifika pale anatizama mbele, akitizama mbele mguu, macho yanapokwenda kuishia, anaenda kukanyaga pale. Idha ata ala jabalin, pindi anapolielekea jabali, sababu jabali ukipanda unapanda hivi, si ndio? Unapanda mlima, si unapanda hivi? Haya, pindi anapopanda jabali, irtafaat rijlahu, miguu inanyanyuka. Akipanda jabali miguu inanyanyuka, mikono inakuwa mifupi. Kwa hiyo akipanda asimwangushe Mtume Muhammadin. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Mabwana, umeona anavyopanda? Yaani kama mlima hivi, ukianza kupanda hivi miguu inanyanyuka, inarefuka, mikono inakuwa mifupi, Mtume anakuwa yuko kwenye levu, hadondoki. Wa idha habata, na pindi anapoteremka kule kwenye ule mlima, irtafaat yadahu, mikono inanyanyuka, mikono inarefuka. Kinyume hivyo, akipanda miguu inarefuka, akishuka mikono kule inafanyaje? Ili asidondoke Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Haya, fafi fakhdhaihi yahfiru bihima rijlaihi fastas'aba alayhi fawada Jibril yadahu ala ma'rifatihi. Buraku huyu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kwenda kumpanda, alileta mashaka, akaona sasa naenda kupandwa na nani huyu mtu, mbona simjui, sina taarifa kwamba huyu nakwenda kumbeba, mnataka kunipandisha nani? Akatikisika, hataki kupandwa. Jibrili akamwambia fawada Jibrilu yadahu, Jibrili akamwekea mkono, thumma qala, akamwambia ala tastahi ya Buraq, huoni haya wewe Buraq, huoni haya? Fawallahi ma rakibaka khalqun akrama ala Allahi minhu, hujawahi kupandwa na kiumbe aliyokuwa bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko huyu. Buraku anaambiwa na Jibril, hujawahi kupandwa na kiumbe bora kuliko huyu. Fastahaya, Buraku akaona haya, hata fadha arakan, mpaka yakamtoka machozi. Waqarra hata rakibaha, na akatulia mpaka akaanza kupandwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na Mtume tayari akawa amepanda. Wakanatil anbiya'u, walikuwa manabii, tarkabuha qabla, wakimpanda kabla yake. Wakala Saad ibn Musayyab, alikuwa huyu Saad bin Musayyab wa ghairu, wa hiya dabatu Ibrahim, yeye akasema huyu alikuwa ni mnyama anatumiwa sana na Mtume Ibrahim, allati kana yarkabu alaiha lilbaiti alharam, akitaka kwenda kuswali Maka kule Ibrahimu kutoka Masri anaenda anampeleka Maka kwenda kuswali, anarudi. Walipoondoka fasaru hata balaghu ardan dhata nakhlin faqala lahu Jibril, Wakafika mpaka ardhi moja nzuri ina mitenda mingi sana. Faqala lahu Jibril, Jibril akamwambia Mtume Muhammad, inzil fasalli hahuna, teremka hapa uswali. Fafala thumma rakiba, akafanya vile alivyoelekezwa na Jibrili, kisha akapanda. Faqala lahu Jibril, atadri aina sallaita, akamuuliza umeswali wapi? Faqala la, Mtume akasema sijui nimeswali sehemu gani. Qala sallaita bitaiba, umeswali sehemu inaitwa Taiba, wa ilaiha almuhajira, na hapo utakuja kuhamia. Safari imekuwa ni ndefu mpaka wamefika pahala hapo sehemu hii, anamwambia shuka uswali. Umeona hiyo swala gani walikuwa na swali, na wenyewe ndo anaenda kuchukua swala. Alikuwa anaswali swala ile ya Ibrahim, sawa. Mtume kama wakati yuko pangoni, tunakumbuka wakati mpaka anapewa Qur'ani kule pangoni, siku na ibada alikuwa anaifanya ndio hiyo. Fantalaqa alburaku yahwi bihi yadau hafirahu haythu adraka tarfa faqala lahu Jibril inzil fasalli hahuna. Akaondoka Jibril na buraku anatembea, wakafika tena pahala pengine, akaambia swali na ushuke swali hapa. Fafaala, akafanya Mtume. Thumma rakiba, kisha akapanda. Faqala lahu Jibril, Jibril akasema atadri aina sallaita, umeswali wapi? Qala la, sema mimi sijui. Qala, akasema sallaita bi Madian, umeswali sehemu inaitwa Madian, inda shajarati Musa, hapo kuna mti ule ambao Musa alikuwa anapenda kwenda kupumzika. Fantalaqa alburaku yahwi bihi thumma qala lahu Jibril inzil fasalli fafal. Wakaondoka kufika mbele tena akaenda akamwambia shuka na uswali. Qala, akasema unajua uliposwali? Qala, akasema sallaitu bituri Saina, umeswali sehemu ya Turi Saina, kwenye mlima wa Sinai. Ukifika kule watu wa huko Masri kule kuna sehemu inaitwa Sinai huko. Haithu kallama Musa, hapo sehemu ambayo Musa amezungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala lahu Jibril, akaenda tena mara nyingine akamwambia inzil fasalli, shuka na uswali. Akamuuliza unajua umeswali sehemu gani? Akasema sijui. Akasema umeswali Baitu Lahmi haithu ulida Isa bin Maryam, umeswali sehemu alipozaliwa Nabii Allah Isa mtoto wa Maryam. Wa bainama huwa yasiru ala alburaqi idh ra'a ifritan min aljinni yatlubuhu bishil'a min an-nar kullama iltafat ra'ahu faqala lahu Jibril ala uallimuka bikalimatin taquluhunna. Alipofika pahala buraku anatembea kwa kasi, ghafla akamuona Mtume Muhammad ifritu min aljinn, akamwambia nikufundisha maneno. Jibril anamwambia nikufundisha maneno, ukiyasema maneno hayo huyo bwana hatokufuata na hatokuuliza chochote na hutomuona tena. Mtume akasema bala. Faqala Jibril, Jibril akamwambia qul a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati alladhi la yujawizuhunna birrun la fajirun minhu min sharrin ma yanzilu minas samai wa ma yaruju minal ard fiha wa min sharri ma dharaa fil ard wa min sharri ma yakhruju minha. Hayo maneno ndio aliyofundishwa Mtume Muhammad ayaseme ile ifritu min aljinni asimfuate. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaenda akafika pahala, fa amara bibaqara min nuhasin fa ahmat thumma amarahu iltaqa fiha hiya wa auladiha fa alquhu wahidan wahida hatta balaghu saghran radi'un fiha faqala ya umma qa'i wala ta'ta'asa wala ta'ta'asa fa innaka 'ala alhaqqi fa alqait hiya wa auladaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda, alipofika mbele kabisa akakutana na huyu mama ana watoto wengi.
Namna gani anaweza kuwasaidia watoto hawa. Akawa anawatupa wale watoto moja baada ya mwingine, anawarusha. Mwisho Jibril anamuuliza, Mtume anamuuliza Jibril, mfano gani huu ya Jibril? Mtume anasema, Jibril anasema huu ni mfano, kwa sababu mwalimu wake ni Jibril. Chochote anachokiona lazima amuulize nani? Jibril. Tunaelewana hapo? Hii safari angalia ilivyo, mwalimu wake ni Jibril. Kwa hiyo hawezi kufanya chochote Mtume Muhammadin, lazima amuulize mwenyeji wake, e bwana, mbona hapa hivi vipi? Tunaelewana vizuri hapo? Tunapata darsa hapo. Hapo tunapata darsa. Hata wewe mkiwa wawili watatu, yule mwenyeji ndio wa kuulizwa. Usijitie wewe unasema sema, unajua jua, ni tofauti. Hapa mwenyeji ni Jibril, ndio mwenye safari.
Hii ni Mtoro TV.